Online TV.
Naam, naona sawa. Nashukuru sana kwa maswali ya huyu ndugu yangu. Ameuliza kwamba haoni ukali wa Tulia uliosemwa na Mheshimiwa Lusinde utachangia kuwafanya wabunge wasipoteze ujasiri wao wa kuwasilisha mada zao. Kama alivyosema Profesa Kiria kwamba ubunge ni uwakilishi. Dhana ya ubunge kwenye system za mabunge yetu ni uwakilishi. Ni kwamba wananchi wote walitakiwa waende bungeni wakakae kwa pamoja. Lakini wananchi ni wengi sana, hakuna nyumba ya kutosha wananchi milioni 60 wakae kwa pamoja. Kwa hiyo dhana ya uwakilishi ni kwamba wananchi wanachagua mtu mmoja ambaye atabeba hisia zao na mambo yao na mambo ambayo wanatarajia kwao, wanampa mtu mmoja ili akawasemee bunge. Kwa hiyo huyu mbunge atakuwa wa ajabu kushindwa kuwakilisha mambo ambayo amepewa na wananchi kwa kumwogopa mtu, ukali au upole wake. Lakini pia wakati Mheshimiwa Lusinde anajaribu kusema kwamba Mheshimiwa kamati ya Chama cha Mapinduzi, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imepitisha mtu ambaye ni mkali, haikumaanisha mkali kwa maana ya emotions zake au hisia zake au feelings zake. Alimaanisha mkali kwa maana ni mtu anayependa taratibu na kanuni zifuatwe. Na mojawapo ya taratibu na kanuni zifuatwe ni wabunge kuzungumza. Kwa hiyo ukali wake kwa maana ya kwamba anapenda taratibu na kanuni zifuatwe unasaidia sana wabunge kuzungumza vizuri zaidi kwa maana ya hiyo, si kwa maana ya ukali ambao ndugu yangu hapa ameumaanisha. Jambo lingine ambalo amesema hapa, amesema kwamba Askofu Gwajima pamoja na Lusinde, ninyi mlikuwa mbele kuomba spika jiuzuru. Je, hamuoni kwamba lile mliloliomba la kujiuzuru limetia hasara nchi au limeleta faida kwa nchi? Labda mimi nimwambie tu kwamba kwanza tarehe 7 na tarehe 8 nafikiri hiyo hoja ya mkopo wa 1.3 trillion ulifika kwenye kamati ya bunge, na kamati ya bunge ya bajeti ya serikali na mahesabu ya serikali ilipokea hiyo swala, ikapokea, ikajadili na ikapitisha. Na kamati ni vidole au mikono ya spika. Kwa hiyo unaweza kusema ni spika aliyepitisha huo mkopo, kwa maana ya kwamba ulipokewa kwenye kamati yake na ukajadiliwa na ukapitishwa. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la kinyume na maadili, spika ambaye alipitisha, halafu nje ya bunge mahala pengine akaongea kitu kinyume na taratibu na kanuni za bunge. Kwa hiyo sisi kumuomba ajiuzuru tulikuwa tunatimiza wajibu wetu wa kibunge na wajibu wetu wa kikatiba kama Watanzania. Ni sawa na mtu aliyeapa atailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo inaipa bunge nafasi ya kujadili, kupokea, kujadili na kupitisha. Ilikuwa imeshafanyika. Kwa hiyo kumuomba sisi ajiuzuru ilikuwa ni kutimiza wajibu wetu kama Watanzania na kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sidhani kama tumetia hasara serikali, ni kama tumefanikiwa kuimprove kwamba spika anayekuja na watakao kuja baadaye wawe makini kwenye baadhi ya mambo kabla hawajazungumza.
Mheshimiwa Gwajima, asante sana. Sijajua kama Mheshimiwa Lusinde sasa anaweza kusikika, basi anaweza kupata nafasi kama nadhani kuna la kujazia kwenye hili, lakini na lile la mwanzo. Sijaona kama anapatikana. Mheshimiwa Lusinde?
Nadhani sasa nasikika.
Naam. Karibu.
Mimi kwanza nikubaliane na majibu mazuri kabisa ya Baba Askofu Gwajima, na ametembea vizuri kwenye hoja hiyo. Labda nina moja tu la kuliweka vizuri hapo kwamba hawaoni kwamba kujiuzuru kwa spika kungesababisha na naibu ajiuzuru. Hilo ndio nataka kujibu sasa, maana mengine yote Mheshimiwa Gwajima amejibu vizuri. Ajali aliyopata aliyekuwa spika ilikuwa ajali ya mdomo, haikuwa, alafu ilikuwa kwenye kikao ambacho hakihusiani na bunge. Yaani hicho kikao kilikuwa ni kikao cha wananchi wa mkoa wake, kabila lake wamemuita kuzungumza historia ya Wagogo na namna wanavyoishi. Kwa hiyo hiyo haiwezi kumuhusisha naibu wake kwa sababu halikuwa jambo la kibunge.
Lilikuwa ni jambo lake personal. Sasa kumuingiza naibu spika kwamba kwa nini naye asingejiuzulu katika mkondo ule, yeye hakualikwa katika kile kikao, kile kikao hakikuwa cha kibunge. Kwa hiyo maana yake kama ni kosa lilikuwa la aliyekuwa spika wakati ule na sio la bunge zima, kwa maana limuhusishe na Mheshimiwa Tulia. Lakini jingine ambalo nilitaka niweke vizuri, kwa hiyo huwezi kumuhusisha Tulia kujiuzulu kwa sababu ya kosa ambalo amelikosa Mheshimiwa Job Ndugai, ambaye ni kosa la mdomo na ni ajali ya mdomo, si ajali kwa maana ya kibunge. Na sana sana yeye inampa tu tahadhari kwamba atakapokuwa spika awe makini sana na ulimi wake katika shughuli ambazo hazina uhusiano moja kwa moja na bunge. Maneno ya kusema ni lazima tuyachague. Lakini jambo la pili la kutuziba mdomo, Gwajima amejibu vizuri. Mimi lengo langu lilikuwa kusema kwamba sio mtu poa sana. Yaani tusimchukulie au jamii isimchukulie Tulia kama mtu poa kwamba kila mtu anaweza kumchezea anapotaka. Hapana. Katika mambo ya msingi mawaziri wawe makini sana. Linaweza likaja jambo sasa la mawaziri kuanza kupoteza nafasi zao kupitia ushauri wa huyo huyo spika, kama watashindwa kujielekeza kujibu maswali sawasawa, kama watashindwa kudeliver, kwa sababu spika tunaenda kumpata ni mzuri sana katika ufuatiliaji. Hilo ndio nilitaka kuliweka vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Lusinde. Nimkaribishe sasa Profesa Kilian. Nadhani kulikuwa kuna maswali yameelekeza kwake, na kama kuna mengine anayaona kwenye chat nadhani anaweza pia kuyapatia majibu. Nimkaribishe pia katika hilo, na wazungumzaji wengine pia, jinsi tunavyoendelea na mjadala, kama kuna maswali yanajitokeza kwenye chat humu, mkiona mnaweza au mnadhani kuna kitu mnaweza mkakizungumza kwa kutoa ufafanuzi, nitawakaribisha pia kufanya hivyo. Profesa, karibu. Kipaza sauti kwa Profesa. Naam.
Asante sana kwa hilo swali. Nafikiri Mheshimiwa Lusinde amelitendea haki kabisa. Ile ilikuwa ni hoja binafsi, personal opinion. Ameenda kwenye kikao nje ya bunge akaongea alichokiamini yeye kwamba ni sahihi. Lakini tukija kwenye issue ya collective responsibility, actually hiyo ndio iliyomcost Mheshimiwa Spika aliyojiuzuru, kwa sababu kwanza kabisa na yeye anatoka kwenye chama hicho hicho, Chama cha Mapinduzi. Lakini tayari Mheshimiwa Rais alileta hiyo hoja bungeni ikafanyiwa kazi, wakakubaliana kimsingi. Kwa hivyo akawa amekiuka hiyo principle unayosema ya collective responsibility in a way. Kwa hiyo lakini pia tuna utamaduni hapa kwenye nchi yetu, political culture ya Tanzania, utamaduni wa kisiasa. Wao wana fursa tu hii mihimili miwili ya kufanya majadiliano na kutafuta consensus on issues ambazo hawakubaliani, labda sio kwamba kila kitu wanakubaliana, lakini kuna fursa nyingi za kujadili, wangeweza kujadili. Lakini kile kitendo cha kutoka nje na kutofautiana in a very specific categorical manner with the president, hile ndio pale alipokiuka huo utaratibu wa collective responsibility. Kuna mwingine ameandika kwenye chat hapo, nimesahau sio alikuwa ameandika swala gani. Amesema unamshauri nini spika anayekuja kuhusu wale wabunge 19 ambao wapo. Nafikiri kama nilivyosema pale mwanzo, kazi kubwa ya spika ni kuhakikisha kwamba analijenga bunge kama taasisi kwanza shirikishi ya kutoa fursa kwa wabunge kutoka vyama vyote bila kujali chama kikubwa au chama kidogo. Kwa hivyo impartiality is very important na objectivity is very important. Kwa hivyo mimi nafikiri ile yeye anaweza akaliangalia lile swala akaangalia, je, issue hii ina affect vipi utendaji kazi wa bunge au taswira ya demokrasia katika nchi, na akalifanyia.
Profesa, tumekupoteza kwenye sauti. Sauti kwa Profesa. Host, tusaidie sauti ya Profesa. Ya, imerejea. Naam, endelea Profesa.
Actually nilikuwa namalizia tu kusema kwamba tunamwachia spika atakayekuja kuweza kuangalia muktadha wa hiyo swala lote na kuona kitu gani kinafaa na kitakuwa na manufaa zaidi kwa bunge na kwa taifa. Lakini hoja yangu hapa ya msingi ni kutengeneza taasisi ambayo ni shirikishi kwa makundi yote. Asante.
Asante Profesa. Ushirikishi lakini pia maslahi na manufaa kwa taifa na bunge kama taasisi, mambo ambayo atayazingatia Mheshimiwa Spika ajaye. Nimeona mkono wa Amiri Mdoe, lakini nimkaribishe Mheshimiwa Hamadi Rashid, pia nauona mkono wako, naomba nikukaribishe na wewe upate kuzungumza kwa kuzingatia mwenendo wa mjadala wetu. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Nilikuwa na mambo mawili nikitaka niongezee kidogo. La kwanza, hili swala la kujiuzulu spika au naibu spika kujiuzulu. Nakumbuka mwaka 1984 alikuwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Natepe kujiuzulu, na wakati huo mimi nilikuwa ni naibu waziri wa mambo ya ndani, na tuliwahi kwenda pamoja Ikulu kwa rais kupeleka barua yake ile ya kujiuzulu. Rais hakusema kwamba naibu waziri ajiuzulu. Akamwambia Natepe, lazima utake political responsibility na ujiuzulu. Walikuwa wafungwa fulani walikuwa wametupwa gerezani. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba yule ambaye anachukua yale madaraka ndiye anajiuzulu. Mzee Ali Hassan Mwinyi yalimkuta hayo vile vile wakati huo, kumbuka. Kwa hivyo utaratibu hasa wewe ambaye ndio mwenye dhamana kubwa pale ndio unawajibika kwanza katika swala hili. Sasa yule akiona na wewe uliko pale akuondoe, anaweza kukuondoa katika utaratibu mwingine, lakini katika swala la kujiuzulu ni yule ambaye ana dhamana ndiye anabeba lile jukumu la kujiuzulu. Hili kwa jambo moja nataka kusema. Lakini la pili, hili swala la vyama vya siasa na kuheshimu katiba zao na taratibu zao, mimi nafikiri hapa nyuma lazima bunge lijifunze. Jifunze tena kwa kesi ya kwangu hata mimi mwenyewe. Mimi niliwahi kufukuzwa kwenye chama changu. Nilipofukuzwa nikaenda mahakamani. Kabla ya kufukuzwa nikaenda mahakamani kuweka pingamizi kwamba maamuzi ya chama yasichukuliwe mpaka kesi yangu itakapomalizika mahakamani. Chama kikaendelea na hatua zake, lakini mahakama nayo ikaweka pingamizi. Kwa hivyo ikapeleka bungeni, bunge likaheshimu maamuzi ya mahakama, likasubiri kesi ya msingi itakaposikilizwa ndio then niweze kuchukuliwa hatua. Sasa bunge halitakiwi likiuke hizi taratibu, na hapa ndio muhimu wa kushirikiana hizi mihimili, kwamba ni dhahiri kwamba jambo lolote liko mahakamani haliwezi kujadiliwa. Sasa huwezi kuwapokea wabunge ambao wamefukuzwa na chama cha siasa kwa utaratibu ambao ndio uliwapelekea wao kupata nafasi ya kuwa wabunge, halafu then ukategemea kwamba unafanya kitendo ambao ni sahihi. Mimi nasema lazima turudi kwenye historia. Moja ni mimi mwenye binafsi. Mimi nilienda mahakamani, mahakama ikasema CUF msiendelee na shauri lenu mpaka hapo tutakaposikiliza shauri la msingi. Kwa hiyo bunge wakapata barua kutoka mahakamani ikisema kwamba shauri hili liko kwetu na tunaomba muendelee. Wakili wangu pale aliandika. Sasa nafikiri bunge linahitaji kuangalia hizi historia hizi, kwa sababu tulipotoka katika mfumo wa vyama vingi haya yametokea sana, watu kwenye vyama na kadhalika, lakini bunge halikuwa linajiingiza katika hatua ambayo haistahiki kuingia. Na hapa nafikiri ndio kosa lilipokuwa limetokea, kwamba watu hawakwenda mahakamani, lakini bunge lenyewe ndio likachukulia kupuuza barua zile za vyama vya siasa. Mimi nafikiri hili ni jambo la kujifunza, na bunge, spika anayekuja aangalie sana zile taratibu. Sana ni mwanasheria mzuri tu na ni mtu makini sana, aangalie kama je, taratibu za sheria, kanuni zimefuata sawa sawa mpaka hatua hizo zichukuliwe. Hilo ilikuwa jambo moja nijifunze. Kila tatu ambalo nataka nigusie zaidi ni kwamba nchi yetu imebaki katika salama na amani, na tuendelee kuliomba hili sana. Bunge lina nafasi kubwa sana ya kuchafua amani, na bunge lina nafasi kubwa sana ya kutunza amani. Hebu tuitumie fursa hii ya kutunza amani ya nchi. Hakuna hazina kubwa kuliko hii tulionayo. Na mimi nashukuru sana mihimili hii itakapofanya kazi pamoja, amani ya nchi itaweza kupatikana kwa urahisi sana. Mhimili huu utakapofanya mahusiano na maelewano na upande wa pili wa Baraza la Wawakilishi, itasaidia sana kujenga amani katika nchi. Mimi nafikiri hili nalo ni jambo la msingi la kuweza kuzingatiwa haki katika salama na amani. Lakini la mwisho kabisa kwa upande wangu leo nitaka kuone wakuu wa wabunge. Wabunge na rafiki yangu, jirani yangu, niko kwenye jimbo lako hapa. Hebu jitahidini na nyinyi kutunga sheria. Angalieni sheria zipi zina mapungufu. Usingoje serikali. Tatizo lililopo katika bunge letu, 99% ya sheria zinatoka serikalini. Wabunge wenyewe hawachangamkii kufanya hizi kazi. Hilo la kwanza. Lakini upande wa pili, serikali ilitakiwa iwe na ratiba ya kutunga sheria kwa mwaka. Bunge wakati mwingine linaweza likakaa halina kazi na ngoja serikali ilete sheria. Lazima serikali ije na ratiba ya kutunga sheria katika kipindi cha mwaka mzima. Hizi ndio sheria tunazotegemea kuleta bunge. Za dharura zikitokea tunajua ni za dharura. Hilo litasaidia sana. Nafikiri spika anayekuja, bahati nzuri nimepeleka ADC kama alivyosema rafiki yangu Gwajima, mwanamama vile, na sisi watu wa ajenda sana, tulipeleka mwanamama kugombea urais kama mnavyoona. Sisi tuko mbele sana katika hilo. Tumejitahidi sana kuwajenga kina mama katika kuingia katika uongozi. Lakini nasema popote itakavyokuwa, kujitahidi sana, kujitahidi sana mawaziri, serikali ije na program ya kutunga sheria bungeni. Kazi kubwa sana ya bunge ni kutunga sheria. Ndio kazi kubwa sana. La pili, wajitahidi kusema program yetu ya sera zinazokuja katika mwaka huu ni hizi, ili wabunge wapate nafasi ya kutosha kabisa. Ilipo tatizo la kutunga sheria na hatimaye muda mfupi sheria inafanywa amendment, kwa sababu wabunge hawakupata fursa ya kutosha kusoma zile sheria. Lakini ukiwa na timetable proper ya kusema sheria hii inakuja kipindi fulani, mbunge ana nafasi ya kutumia utaalamu mbalimbali wa kwake mwenyewe na kadhalika, aweze kutunga sheria. La mwisho kabisa, mimi nilikuwa kwenye kamati ya huduma za bunge. Moja ambalo linakosekana katika bunge letu, mimi nafikiri sasa mlitazame sana. Wabunge wenzetu ukienda, kila mbunge ana ofisi ya kumsaidia kufanya kazi zake. Kwetu sisi wabunge wenyewe ndio wanahangaika. Sijui kama imebadilika. Hebu tujaribu kujenga bunge liwe taasisi iliyokamilika. Ikienda kutoa ushauri ndani ya bunge ni kazi imefanyika, sio ile ya kubahatisha kubahatisha, hapana. Twende kisayansi. Mimi nafikiri spika anayekuja hili alitizame sana katika kufanya kuleta harmony katika nchi. Lazima very efficient, lifanye kazi yake vizuri, na moja efficiency itapatikana kama wanazo rasilimali za kutosha, wanazo. Bahati nzuri rais yuko very willing, sisi inafanya kazi yake vizuri. Mimi nafikiri tutumie fursa hiyo ya kuona bunge linafanya kazi yake vizuri kwa kutunga sheria zinazopaswa kutumika mbele ya safari, isiwe leo tumetunga sheria kesho asubuhi inabadilika, lakini vile vile kuona kwamba wabunge wenyewe nao wanauelewa wa kutosha wa kutunga sheria. Bahati mbaya vile vile wabunge hawasomi sana sheria. Mimi nimekaa bungeni toka 77. Katika jambo ambalo ni wavuvi wa bunge ni kusoma sheria. Tunaweza kukuta wabunge wawili watatu tu wanarangia mswada wa sheria. Wajifunze, wafike pahala sasa wasome sheria. Wasome miswada ile vizuri, wasome nyaraka zinazokuja. Wao ndio wawakilishi wananchi. Tutapunguza manunguniko kwa wananchi, lakini tutapunguza makosa ambayo yanafanyika katika utungaji wa sheria. Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hamad Rashid. Umetoa chachu hapo kwa waheshimiwa wabunge walioko tulionao hapa, lakini na wabunge wengine wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Nitarejea kwao Mheshimiwa Askofu Gwajima pamoja na Mheshimiwa Lusinde kama wana namna wanaweza kuzungumza kwenye hayo. Tutarajie nini kwa wao kuwasilisha miswada wakati mwingine na nini, lakini naomba nimkaribishe kwanza ndugu Amiri Mdoe naye aweze kuuliza swali lake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.